Yo, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyo kawaida ya chaneli hii ni kukusogezea zote ambazo zinafanya poa tamu. Leo bana tumemsogeza mrembo Tessy Chocolate Kaitesi ambaye sio mgeni mbele ya kamera. Tessy, inakuwaje?
Shwari, mambo kama kawa.
Kama kaa michongo.
Safi.
E bana, ukizungumzia wadada ambao ni tunaweza tukasema ni usumbufu au ni utata kuwapata mjini, Tessy ni miongoni mwa hao wadada. So far huu ubize, ratiba inakuwa iko fixed sana, inatokana na kitu gani?
Inatokana tu na harakati za maisha za hapa na pale, lakini pia mostly inakuwaga sijajiandaa kusema chochote, nakuwa labda sijaleta product mpya, sijazindua duka, yaani sijafanya kitu chochote hapo karibuni, alafu unakuta labda interview fulani inakutafuta, unakuja kukuta like most of it itabidi tu nikaongelee maisha, kwa sababu hapa karibuni sijafanya kitu chochote labda ambacho nataka kuwafikishia watu wangu ama kuwaelezea. Kwa hiyo huwaga naangalia pia nina muda gani toka nimetoka kufanya interview ya mwisho, na sasa hivi nikienda kufanya nitaongea nini kingine ambacho kitakuwa kipya kutoka pale nilipofanya interview. So inakuwaga inategemea nipo kwenye kipindi gani, na pia sometimes nakuwaga ndo kama hivyo nimekamatika na changamoto za maisha za hapa na pale, pirika pirika hivyo.
Ukizungumzia kila binadamu nadhani anakuwa na definition yake, right? Kwa mfano nikisema Diamond Platnumz inakuja kichwani ni artist, sio? Nikisema Mbwana Samatta inakuja kichwani ni mchezaji, au vipi? Hivi nikitaja Tessy Chocolate definition yake tunakuwa tunapata ni nini?
Mjasiriamali, mama wa mtoto mmoja, mwigizaji, hivyo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ni Slay Queen wa mjini.
Umeniuliza definition yangu, lakini sijataja kwenye definition yangu hakuna slay queen. Nimesema ni mama, umenielewa, mjasiriamali na ni msanii.
Pengine hichi kitengo cha umama ndo kinamfanya Tessy Chocolate anakuwa anaogopa sana kuwa mbele ya kamera, kupiga zile bla bla, like kutafuta kiki na vitu vya namna hiyo.
Kwanza sio tu kuwa mama, it's ni mimi mwenyewe iko ndani yangu, like sioni sababu ya kutafuta kiki wakati vitu vinaenda, and sijakuwa kwenye misingi hiyo, sijapata jina kwenye misingi ya kiki, sijafanya biashara zangu kwenye misingi ya kiki, nimesimama kwenye misingi yangu toka nimeingia, watu wananijua na mpaka leo nipo kwenye misingi yangu. Kwa hiyo it's me, sio swala la mtoto wala nini, lakini when it comes kuhusu mtoto, mtoto wangu ananifanya nimekuwa mtu mwingine tofauti na nilivyokuwa kabla sina mtoto. Lakini maamuzi ya vitu vingi sana yako mengi yako ndani yangu. Yeah, ila mtoto wangu ni mtu ambaye tu ananipush sana kwenye kutafuta, kwa sababu naamini ili na yeye aje kuwa kwenye mazingira mazuri, mahitaji yake mengi, mahitaji yetu mengi binadamu yanategemea hela. Kwa ananipush sana kwenye kuzitafuta. Lakini kwenye misingi, jinsi ya kuishi vipi, niishi vipi, ni misingi yangu ninayo tangia naingia kwenye hii industry ya kujulikana au ya kuigiza and everything, lakini sio mtoto ndo ambaye ananifanya eti nisifanye makiki sijui manini manini. Ni mimi tu nina misingi yangu alhamdulillah.
Watu wengi wanaamini kwamba dramas, kiki na vitu vya namna hiyo vinaongeza ile fame. Yaani unaweza ukawa uko na fame lakini ukiwa unapiga zile mambo zina big boost hivi ile fame yako, na wengi tumekuwa tukiona huko kwenye social networks wanajitoa ufahamu, watu wanafanya vitu ambavyo yani ukiangalia mwenyewe unasema da kweli, lakini huyo mtu anafanya hivyo purposefully kwamba inamuongezea ile fame. Wewe hujawahi kufikiria kwamba labda nitoke na tukio fulani nilipue ili nisogeze kidogo?
Sasa hapo ndo tunakuja kwenye target. Kila mtu anakuwa na target yake, umenielewa? So ikija mimi kwenye target yangu, target zangu za biashara zangu, maisha yangu na system yangu, sihitaji kiki. Yaani hapa nilipo hivi ninavyoenda, the way ambavyo naenda, it's enough. Yani inaniridhisha, yani sio kitu ambacho kusema kwamba hakiniridhisha au hakiendi vizuri, sasa nikitafutie njia fulani ili kiende vizuri. No, kwa hiyo hapo sasa inategemea target ya mtu. Unakuta mtu mwingine target yake ni Asikike sana, yani hata kama yeye anafedheheka, lakini jina lake linaenda sana, it's okay. Hiyo ni target yake. Kwa hiyo unakuta hizi mambo ni kila mtu na target yake labda, na pia na aina ya biashara. Unamkuta mtu anafanya mziki, akifanya kiki it's okay kwa sababu anahitaji asikike sana, aende mbali sana, alafu alipo panamruhusu kufanya anachokifanya. Na mara nyingi wasanii tunaona kiki zao zinaendana na miziki na nini hivyo. Sasa kwa mimi mfanyabiashara nifanye kiki gani ili iendane na biashara yangu? Utakuta sasa ndo niingie kwenye kiki za maisha yangu binafsi ili niende, nikienda mimi na biashara ndo itaenda. You get?
Yeah.
So sio kitu ambacho ni sio target yangu. I can say that, yeah.
Wajuzi wa mambo wanasema duniani inatakiwa uwe na kimojawapo kati ya hivi viwili. Aidha uwe ni mtu wa Mungu sana au uwe ni mtu ambaye unaamini katika ndele, kwa maana kwamba tunachezesha kwa waganga vitu vinaenda hivi. Tessy, kati ya hivi vitu viwili yeye anaamini kipi?
Namwamini Mungu. Namwamini Mungu.
Kwa mtu ambaye anaangalia tu au tu kuna nini, ukimwambia ah, bana mimi kwa sababu watu wanaamini, yani nikisema ile umwamini Mungu sana, yale majuba na nini, kama ni Muislamu pia, kama ni Mkristo tukute ni mtu ambaye heka heka, kwa mchungaji si kwa nani, vitu vya namna hiyo. Lakini Tessy ukimwangalia unaona hayuko huko. Kwa hiyo ukimwambia tu mtu kwamba namwamini Mungu, anaona kama Tessy yuko kwenye uvuguvugu, yani so wa moto so wa baridi sana, au vipi?
Yeah, imani iko ndani nzuri. Imani haionyeshi kwa mfumo wa nje. Imani ni kitu kingine sana kukiongelea hivi kama ambavyo umekiongelea. Imani iko ndani. So naamini Mungu, naamini katika Mungu na katika mapambano yangu yote na katika maisha yangu yote, katika mimi, yani when you see Tessy ni amemtanguliza Mungu kwenye kila kitu. So haijalishi nimevaa nini, naonekana vipi, nikoje, wa kunijaji au wa kunihukumu ni yeye, au wa kuona ni mkamilifu sio mkamilifu ni yeye, lakini mimi imani yangu yote mimi namwelekezea yeye.
Kipindi nahitaji definition yako, umenitajia vitu kama vitatu hivi, sio? Mama, mjasiriamali, alafu mwigizaji. Hiyo ya mama isikie tuiweke pembeni kidogo. Mwigizaji, mjasiriamali ni vitu viwili ambavyo vyote vinahitaji nguvu kweli kweli. Yani mjasiriamali kwa maana ya mfanyabiashara, ni mwekezaji kifupi, inahitaji nguvu kupush. Mwigizaji inahitaji muda, yani na nguvu pia. Ni unaweza vipi kutenga time yako na kuigawa afu vyote vikawa vinaenda?
Nakuwa na ratiba za kuja ofisini, nakuwa na ratiba za kushoot, na nakuwa na ratiba zangu za maisha.